Waziri wa Kilimo, Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba ameliomba jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa kuongeza mapambano dhidi ya uvuvi wa kutumia zana haramu katika Ziwa Victoria mkoani humo. Waziri Tizeba ameyasema hayo mkoani Mwanza wakati akizungumza na baadhi ya wadau wa sekta ya uvuvi mkoani humo, ambapo ameagiza kupatiwa orodha ya majina ya maofisa wa polisi mkoani humo wanaodai posho ili kutekeleza msako dhidi ya wavuvi haramu. Taarifa zaidi na Leonard Ndesika kutoka Mwanza.
Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba katika viwanda vya kusindika minofu ya samaki pamoja na maeneo ya kuhifadhia samaki kwa njia ya barafu jijini Mwanza inayomwezesha kujionea samaki wadogo na wakubwa wasioruhusiwa kuvuliwa wakiwa wanasindikwa kwenye baadhi ya viwanda. Samaki hao wadogo walio chini ya sentimita 50 pamoja na samaki wenye ukubwa zaidi ya sentimita 85 wameshuhudiwa kwenye viwanda vya Omega, Victoria, Tanpage na Tanzania Fish Processor pamoja na maeneo ya Mkuyuni na Kirumba yanayotumika kuhifadhia samaki.
Vitendo vingi bado ambavyo si stahiki vinaendelea kufanyika katika tasnia hii, hasa kwa ndugu zetu wanaofanya usindikaji, uchakataji wa samaki, lakini pia wenye kufanya biashara ya kutunza samaki, na mwisho kwamba wanaosimamia na kushamilisha hizo shughuli ambazo haramu katika maeneo hayo mawili ni maafisa wako wa serikali.
Ukiukwaji wa kanuni, taratibu na sheria zinazosimamia sekta ya uvuvi nchini imemlazimu Dr. Tizeba kukutana na wataalamu wanaosimamia sekta ya uvuvi pamoja na wadau wa sekta hiyo wakiwemo wamiliki wa viwanda vya kusindikia minofu ya samaki.
Kwa vitendo hivyo mnashamilisha uvuvi haramu. Uvuvi haramu unakuwa persistent kwa sababu product ya uvuvi haramu inapata market.
Kisha Dr. Tizeba akawageukia wataalamu wanaosimamia sekta ya uvuvi mkoani Mwanza.
Hapo Kigoto, hapo Kigoto pale, si ndio? Wanavuta kokoro mchana mchana, sio usiku, mchana. Soko la Kirumba Kauswa linauza sangara wale wa kilo 100, kilo 80 mchana kweupe, wanakatwa wanatengenezwa kayabu, na wewe upo unaona na timu yako ya kina Magere.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza nalo limenyoshewa vidole kwa kuzorotesha mapambano dhidi ya uvuvi haramu.
Na mimi nataka kujua ni kosa gani nyinyi mnaenda kwa posho na kosa gani hamwendi kwa posho. Hivi yapo ya hivyo, kuna utaratibu wa hivyo katika jeshi kwamba kuna kosa la uvunjaji wa sheria utakwenda kukamata kwa posho, na kuna uvunjaji wa sheria mwingine utakwenda tu kama duty yako ya kawaida. Haupo. Ukitaka msaada wa polisi kwenda kukamata mhalifu wa uvuvi huu haramu, ukaambiwa habari ya posho, nipe jina la huyo afisa wa polisi aliyekwambia hayo maneno.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Yohana Budeba pamoja na Katibu Tawala mkoa wa Mwanza Clodwig Mtweve wamewataka watumishi wa umma kutambua kuwa zama zimebadilika.
Unajua serikali ya awamu ya tano, uadilifu ni swala ambalo tunakazia kabisa. Kwa hiyo watu wanapoteza kazi hivi hivi tukishindwa kufanya uadilifu.
Kwamba wanadhani haya mambo ni ya kupita, tutakuja baadaye as usual. Tusijidanganye, tusijidanganye ndugu zangu. Inspector pale umepewa jukumu la kuchukua hao, utanipa particulars au take over, ndio utaratibu wetu.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.